Zindua zoezi la usafi wa jiji la Arusha, na zoezi hilo litakuwa endelevu kwenye vyanzo vya maji, kwenye mito yote ambayo inakatiza katikati ya jiji la Arusha. Arusha ina mto huu wa Naura, ina mto Temi, ina mto Kijenge, ina mto Ngarenaro, ina mto Oleresho na kadhalika. Mito hii yote tunatakiwa tuhakikishe kwamba inabaki kuwa misafi ili iweze itumike kama vivutio vya utalii. Ninataka tuifanye Arusha yetu iwe ya kijani. Kwa hiyo kwa wale wadau ambao wanaweza wakatusapoti na miche ya miti, mimi ninawakaribisha sana. Jiji la Arusha mwaka huu tuna miche 120,000 ambayo tunapanda sehemu mbalimbali katika jiji hili la Arusha, lakini kipaumbele kikubwa ni kwenye vyanzo vya miti.
Kujitolea kuhamasisha wananchi, madiwani kufanya usafi kwenye mazingira ya mito kwa ajili ya kuhamasisha utalii, lakini kuotesha miti kwenye mito yote. Binafsi mimi daraja mbili tunakwenda kuotesha miti, ameshazindua miti Mstahiki Meya, tumeotesha miti, tunaendelea na zoezi la usafi kwenye jiji. Tumeanza na miti 1000 kwenye kata Daraja Mbili, tutaendelea kuotesha miti na zoezi hili ni endelevu, sio la kuisha leo wala kesho. Usafi ni kila wakati. Tunaendelea na usafi mpaka mji utakapokuwa unameremeta kama ilivyokuwa zamani.
Hali ya vyanzo vya maji inaendelea kuwa bora zaidi, na unajua kule nyuma ambako wazee wetu waliishi walikuwa wana mila zinazotunza vyanzo vya maji. Hapa katikati ni kama vile tulilegalega kidogo, lakini kupitia kampeni hizi na misimamo hii ya serikali na serikali kuweka nguvu katika eneo hili sasa, basi ule uoto wa asili kwenye maeneo mbalimbali unarudi. Kwa hiyo tunaamini mustakabali wa vyanzo vya maji huko tunakoelekea ni bora zaidi kuliko tulikotoka.
Lakini katika hili wazo aliyokuja nalo mstahiki meya wa jiji la Arusha, inamaanisha kwamba usafi huu tulioanza siku ya leo tunaenda kubadilisha na kurudisha ile hadhi ya jiji la Arusha iliyokuweko zamani. Nacho si wananchi wa jiji la Arusha, zoezi hili liwe zoezi endelevu na uchafu sasa uwe mwiko na marufuku katika mito yetu.
Tumeamua kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kutengeneza mazingira yawe safi ili Arusha yetu iwe ya kijani na kuendelea kuvutia watalii zaidi.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya DailyNews Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.